الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea na kitabu At-Tahara. Tulikuwa tumeanza babun fi ahkami al-wudu. Tulimalizia katika kikao cha mwisho tulichokaa kuzungumzia furudhul wudu, zile sehemu ambazo ni faradhi kuziosha katika udhu, kadhalika yale mambo ambayo ni wajibu kuyafuatiliza katika udhu. Na biidhnillahi taala tutaendelea pale tulipoachia. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: وقد اختلف العلماء في حكم التسمية في ابتداء الوضوء. ومختلفيانا wanawavyuoni katika hukumu ya at-tasmiya. At-tasmiya ni mtu kusema bismillah, bismillah, na ikija albasmala ni bismillahir rahmanir rahim. Lakini ikija ikitajwa at-tasmiya maana yake ni kusema bismillah, na ikija albasmala basi kinachokusudiwa ni kamili bismillahir rahmanir rahim. Hii ni faida wanaotaja baadhi ya wanaovyuoni. Wamekhtalifiana ulama kuhusu at-tasmiya katika mwanzo wa wudhu, hal hiya wajibatun au sunna? Kusema bismillah unapoanza kutawadha ni wajib yarhamkallah au ni sunna? Wamekhtalifiana wanaovyuoni katika hili, na nakumbuka nilizungumza kwa kirefu suala hili na tulitaja aqwal za wanaovyuoni wanaosema kuwa ni wajib na wanaosema kuwa ni sunna, pamoja na tarjih katika sharh ya kitabu Tahara ya Manhaju Salikin, na audio zipo, sina haja ya kurejelea tena. Kwa yule anayetaka aweza kurejelea katika zile audio akasikiliza, sababu tukianza kuzungumza hayo yatakuwa marefu. Fahiya inda aljami' mashru'a. Mwanzo yatakana ieleweke kuwa kwa wanaovyuoni wote basmala ipo kisheria, kwa hakuna ambaye amekataa. Wala yambaghi tarkuha, haitakikani wala haimpasi mtu kuiwacha. Kwa asl ni kuwa ile basmala ipo, wakakhtalifiana ulama kuwa je ni wajib au ni sunna. Sunna maana yake ni mustahabba, lakini Sheikh Al-Fawzan anasema wala yanbaghi tarkuha. Tuchukulie kwa mfano ni wajib, haitakikani mtu kuiwacha. Tuichukulie kwa mfano ni sunna, pia haitakikani mtu kuiwacha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasifatuha an yaqula bismillah, sifa yake ni kuwa aseme bismillah. Wa in zada arrahman arrahim fala ba's, na akiongeza bismillahir rahmanir rahim asema la ba's. Na hapa pia Wamekhtalifiana ulama kuwa je, lipi ni bora zaidi, kukomeka katika bismillah ama kuongeza bismillahir rahmanir rahim? Hapa pia kuna ikhtilaf baina ulama, lakini hakuna mwanawachuoni yoyote aliyesema kuwa ukisema bismillahir rahmanir rahim udhu wako utabatilika, bimaana ukikamilisha. Kwa hiyo mtu akisimamia bismillah yatosheleza, ikiwa ataongeza arrahmanir rahim yatosheleza. Ipi bora? Wamekhtalifiana ulama kuwa je, ni bismillah peke yake ndiyo bora ama bismillahir rahmanir rahim, ipi ni bora zaidi? Pia hapo wamekhtalifiana ulama. Almuhim, kile utakachokisoma katika hizi mbili yatosheleza. Walhikmatu wallahu a'lam fi ikhtisasi hadhihi al-a'dha'i al-arba'ati bilwudu, sema na hikma yake, na Allah ndiye anayejua zaidi katika kuhusisha viungo hivi vinne katika udhu: uso, mikono miwili, kufuta kichwa, kuosha miguu. Hikma yake ni nini ikawa viungo hivi vinne ndio vilivyokusudiwa kuamrishwa kuoshwa au kufutwa? Liannaha asra'u ma yataharraku min albadani, kwa sababu ndiyo viungo vinavyokwenda haraka kabisa katika mwili wa mwanadamu, liktisabi dhunub, katika kuchuma madhambi. Fakana fi tathhiri dhahiriha tanbihun ala tathhiri batiniha, ikawa katika kuvitahirisha viungo hivi katika dhahiri yake kwa kuviosha ni kama tanbih ya kuambiwa huyu Muislamu kuwa basi na uvitahirishe undani wake kwa kutochuma madhambi na viungo hivi, uviwache viwe visafi. Kwa hiyo ni kama watanabahishwa na kukumbushwa Muislamu kuwa hivi viungo ndiyo haraka kuchuma madhambi, basi kama vile unavyovisafisha hivi viungo kwa kutumia maji, basi pia visafishe hivi viungo kwa kujiepusha na nini? Na maasi. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المسلم كلما غسل عضوا منها حط عنه كل خطيئة أصابها بذلك العضو، وأنها تخرج خطاياه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. نمتوم صلى الله عليه وسلم katika hadith sahih, katika sahih Muslim, ametupa habari kuwa Muislamu kila anapoosha kiungo katika hivi viungo vya udhu, basi na yale makosa yaliyofanywa na kile kiungo ni yenye kufutika. Yale makosa ambayo ameyafanya kwa kile kiungo ni yenye kufutika, na hushuka yale makosa katika viungo vyake na yale matone ya maji, au pamoja na tone la mwisho kabisa linalotona na yale maji anayoyatawadhia. Kwa hivyo kuna uwezekano kuwa hii ndiyo hikma, wallahu a'lam. Na hapa ningependa kutanabaisha jambo kuwa kila amri ya kisheria, kila amri ya kisheria au kila katazo la kisheria lazima ndani yake kuna hikma. Ajua hikma hiyo yule anayejua, na asiyejua hajui. Lakini hukuwekewa sharti katika kutekeleza amri ya Allah au kujiepusha na katazo alilokataza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa lazima ujue hikma yake nini, bali ni katika hikma kutekeleza amri ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah Hata ikiwa huijui hikma iliyoko ndani yake. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sisi hatuna khiyari katika amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kuitekeleza. Sababu wapo baadhi ya watu ambao aweza akawacha amri ya Allah kwa sababu hajui hikma yake nini, na asipokinaishwa na hikma ya kile kitu alichoamrishwa, basi yuko tayari kukiwacha, hakubali kukifanya. Kwa mfano jambo la udhu, chukulia ile jambo la udhu mfano, mtu aulize hikma ya kuamrishwa udhu nini, mwenzake akamwambia mimi sijui, tumeamrishwa tutawadhe kabla ya kuswali na tawadha, kama mimi sijui hikma sifanyi basi. Kama mtu kwa mfano sema kama na yako mambo ambayo watu wameyawacha, baadhi ya watu wameyawacha kwa madai ya kuwa hawaoni hikma yake nini. Na wako wengine wana tahayul, wana hila katika maamrisho ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatumia hila katika kuyawacha. Kwa hivyo Muislamu wa kikweli kweli ni yule ambaye moja kwa moja anapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hutekeleza lile jambo, awe aifahamu hikma au haifahamu, la muhimu kwake yeye ametekeleza amri ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala ثم أرشد صلى الله عليه وسلم بعد غسل هذه الأعضاء إلى تجديد الإيمان بالشهادتين. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza baada ya kumaliza kuosha hivi viungo tuilete upya iman, tuifanyie tajdid ile iman kwa kutamka shahada mbili: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni hadithi sahih katika Sahih Muslim, kuwa anayesema dhikr kama hii hufunguliwa milango yote ya peponi, akaambiwa aingie kwa mlango wa pepo anaotaka, anahitaji hii dhikr. Isharatan ila aljam'i baina at-taharatayn alhissiyya walma'nawiyya. Na hapa hikma yake ni kuishiria kukusanya baina ya tahara mbili, tahara hissiyya na tahara ma'nawiyya. Falhissiyatu takunu bilma'i ala as-sifati allati bayyanaha Allah fi kitabihi. Tahara hissiyya hupatikana kwa sifa ambayo ameibainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kwa kutumia maji. Min ghasli hadhihi al-a'dha, katika kuosha hivi viungo vilivyoamrishwa kuoshwa. Wal ma'nawiyatu takunu bishahadatayn allatayn tutahhiran min ash-shirk. Na tahara ma'nawiyya ni kwa kutamka hizi shahada mbili ambazo humtakasa na kumsafisha mtu kutokamana nini na shirki. Kwa baada ya kujitahirisha tahara hisia, sunna kuleta upya iman, kuifanyia tajdid iman kwa kutamka shahada hizi mbili, ikawa umejisafisha hisiyan na maanawiyan. Qala وقد قال تعالى في آخر آية الوضوء، mwisho wa aya ya wudhu Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Maida aya 6, ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum. Allah hataki kuwatilia uzito nyinyi katika dini yenu. Hakuna jambo zito katika dini. Kuna baadhi ya watu, kwa mfano mimi nimefurahishwa Na bwana mmoja aulizwa na mwenzake, wewe wajua hawa masalafi? Akasema nawajua salafia jadida. Kwani hawa wana matatizo gani? Asema hawa jambo la kwanza wafanya dini ngumu sana, wanashika kweli kweli, yani dini ngumu kweli kweli. Kama nini? Sema kama kwa mfano walazimisha watu kuweka ndevu, hiyo ndo dini ngumu. Hebu mimi niwaulize swali, na mimi nitachukua mfano huu huu uliotajwa. Yule akha amenitajia mfano kama huu. Mtu kutoka nyumbani kwake akaenda kwa kinyozi, akatoa shilingi 200 yake, akaeka kidevu chake, akanyolewa, mara akakatwa katwa, mara apite salama, kisha anyoe kila kitu mpaka sherubu pia anyoe, abaki kama azoma watu. Kisha polepole aregee nyumbani, mara njiani ajikwae, mara almuhimu mpaka afike nyumbani. Akifika nyumbani aingie ndani ya nyumba yake, mmechoka kweli kweli, mmekwenda kule kwa kinyozi nikafanya hivi visa hivi. Na mwingine haendi kwa kinyozi hata siku moja kwa ajili ya ndevu. Ndevu zake ameziweka kama alivyomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ipi ngumu katika hizi mbili? Kwa akili timamu ya kuzaliwa, huyu yupata tabu, huyu ambaye kila wakati enda kutafuta kinyozi, ama yule ambaye amekaa salama tu hana habari na yule kinyozi? Dini ipi katika hizi mbili ngumu? Nabbiuni biilmin in kuntum sadiqin. Ipi katika hizi mbili ngumu? Alafu mmemuona wapi mtu ndevu zikawa ziko nyingi mpaka akawa yuanguka njiani? Devu rizito ili devu yuanguka, akitembea hivi chini, akitembea hivi chini. Mmemuona wapi huyo? Mmemuona mtu huyo? Sasa uzito uko wapi? Katika kuelekeza watu kunyoa ama katika kuelekeza watu kubakisha? Ipi ndiyo nyepesi? Sasa kuna mambo ambayo lau kama watu watayafikiria wataona kuwa ni hawa, ni watu kufuata matamanio ya nafsi, wala sio kuwa ni ngumu. Sisi twasema kuwa dini ni sahali sana, bali almashaqqatu tajlibu at-taysir. Kila kukiwa na uzito, wepesi waingia pale. Na ukiona ibada yoyote kuwa imekushinda kabisa huwezi kuifanya, basi ujue wajilazimisha kufanya jambo ambalo Allah hakukukalifisha kulifanya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hamkalifishi mja isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake, kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo hii dini yetu ni nyepesi sahali, lakini ule wepesi ni lazima uwe umefungamana na umefungwa na mipaka ya kisheria, si wepesi ambao unaotaka wewe. Fahamiana sio? Kwa mfano mtu atembee uchi, kisha sema mimi natembea uchi, akiambiwa makosa hivi unaofanya, mwafanya dini ngumu kweli kweli. Sasa ndio nyepesi hivi unavyotembea, tembea na mapanti. Nikisema uchi simaanishi uchi wa mnyama, amevaa suruali fupi pengine juu ya mapaja huko, amepanda huko. Hii haifai bwana kufanya hivi. Jamaa wafanya dini ngumu kweli kweli. Sasa asikilizwe huyu, ambiwa basi hawa watu wafanya dini ngumu. Kwa kuwa yule anasema la, si kweli. Kwa hivyo dini ni nyepesi sana. Allah ametupa maamrisho sahali, lakini atakatufahamiane sahali hiyo ni lazima iwe iko katika mipaka ya kisheria. Nafikiri hapa tuelewana. Tayeb. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Allah hataki kuwafanyia nyinyi uzito katika dini yenu. Yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Hakuna jambo ambalo limeharamishwa katika sheria yetu ya Kiislamu aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha likawa ni kheri, kisha huku tukaambiwa ni haramu.
Hatukuambiwa ni haramu isipokuwa lile jambo uovu wake umekithiri ile kheri kama itakuwepo katika jambo kama lile. Kama kwa mfano, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Allah akathibitisha kuna manufaa, sababu katika pombe mtu aweza kuuza akapata faida, ye hanwi, wengine wano watakufulia mbali shauri zao, lakini yeye auza apata faida, afanya biashara, sio? Na mwingine acheza kamari, ameshinda, enda kulisha watoto wake nyumbani, kuna manufaa sio kidogo. Lakini Allah akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini yale makosa na madhambi yaliyoko ndani yake ni makubwa zaidi kuliko yale manufaa mnayoyaona ndani yake. Na kwa sababu hiyo Allah akafanya nini? Akaharamisha. Walakin yuridu liyutahhirakum, Allah anachokitaka ni kuwatakasa nyinyi. Waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun, na anachokitaka Allah ni kuitimiza neema yake juu yetu, na ili tupate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake kama hizo. Alhamdulillah. وهكذا أيها المسلم شرع الله لك الوضوء ليطهرك به من خطاياك وليتم به نعمته عليك. Hivi ewe ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha wudhu ili akutahirishe kutokamana na makosa yako na atimize juu yako wewe neema zake. وتأمل افتتاح آية الوضوء بهذا النداء الكريم. Tizama aya wudhu ilivyoanza, imeanza kwa wito huu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Faqad wajjaha subhanahu alkhitaba ila man yattasifu biliman, Allah ameelekeza mazungumzo haya kwa wale waliosifika na sifa ya iman. Li'annahu huwa alladhi yusghi li awamiri Allah, kwa sababu mu'min ndiye anayesikiliza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayantafi'u biha, na yeye ndiye anayenufaika na kile anachoamrishwa. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن, hakuna anayedumu katika udhu isipokuwa nani? Mu'min. Yule ambaye hubakia mara nyingi katika udhu ni mu'min wa kikweli kweli. وما زاد عما ذكر في صفة الوضوء فهو مستحب، من فعله فله زيادة أجر ومن تركه فلا حرج عليه. Na chochote zaidi ya haya yaliyotajwa hapa katika sifa ya udhu ni mambo ambayo yamependekezwa, mwenye kuyafanya atapata ajiri zaidi, na mwenye kuyawacha basi huyu hana makosa wala hana dhambi. ومن ثم سمى الفقهاء تلك الأفعال سنن الوضوء أو مستحباته. Kwa sababu hiyo ukaona wanawavyuoni wa fiqh wakaita vitendo hivyo baada ya hivi ambavyo tumevitaja vya wajibu, wakaviita ni sunna za nini? Za udhu, ama vipendekezo vilivyopendekezwa katika udhu. Fasuna alwudhu'i hiya, kisha akataja orodha ya vile ambavyo ni sunna katika udhu. Awalan asiwaku, وتقدم بيان فضيلته وكيفيته, na tumetangulia huko mlango mzima kutaja kuhusu kupiga mswaki, fadhila zake na namna ya kupiga mswaki. Wa mahalluhu inda almadmadati, mahala pake ni pale unaposukutua, ndio unapopiga mswaki katika udhu. ليحصل به وبالمضمضة تنظيف الفم لاستقبال العبادة والتهيؤ لتلاوة القرآن ومناجاة الله عز وجل. Na hili hufanyika ili kuusafisha mdomo kwa ajili ya kuielekea ibada unaokwenda kuifanya ya swala, na kujiandaa kuisoma Quran na kuzungumza na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yako. Kwa hivyo katika vile vinavyopendekezwa katika wudhu asiwak. Thani, غسل الكفين ثلاثا في أول الوضوء قبل غسل الوجه, kuosha viganja viwili mara tatu mwanzo wa wudhu kabla hujaanza kuosha uso. Mwanzo waosha viganja vyako mara tatu. Liwurudi alahadithi bihi, zimekuja hadith katika kueleza sunna hii. ولأن اليدين آلة نقل الماء إلى الأعضاء, na kwa sababu hivi viganja viwili, mikono hii miwili ndiyo chombo cha kubeba yale maji ili uoshe viungo vingine ulivyolazimishwa na kuwajibishiwa kuviosha. Fafi ghaslihima ihtiyatun li jami'i alwudu, katika kuosha viganja mwanzo unapoanza kutawadha ndani yake muna ihtiyat ya udhu wako mzima, bimaana wasafisha kile kiungo ambacho ndicho chombo cha kuosha vilivyobakia katika viungo uliowajibishiwa kuviosha. Kwa hivyo ni sunna kuosha viganja vyako viwili mara tatu kabla ya kuanza udhu wako. Mwanzo waanza na kuosha viganja mara tatu, bali yahesabika ndio waanza kutawadha kwa kuosha viganja vyako mara tatu. Thalithan, albadaatu bilmadmadati walistinshaqi qabla ghasli alwajhi, kuanza kwa kusukutua na kuvuta maji puani kabla haujaanza kuosha uso. Liwurudi albadaati bihima fil ahadith, kwa sababu imekuja katika hadith kuanza na kusukutua na kuweka maji puani. Wayubalighu fiha in kana ghaira saimin, na tavuta sana yale maji puani ikiwa hakufunga, bimaana yale maji yaingie ndani kabisa puani. Na hii wataja wanaovioni kuwa ina faida kubwa ya kimatibabu, kusafisha zile sehemu za ndani zinazopita pumzi ya mwanadamu. Kwa hivyo apuliza maji ndani, yaingie ndani, kisha toa. Mwanzo utaumia kidogo kama hujazoea, na nitoa machozi. Ukishazoea ni nzuri sana katika kusafisha njia ya kupita pumzi, bali ni sababu ya kuondoa maradhi mengi sana. Kabla ya haya yaliyotajwa mapya yaliyokuja, lakini wanaovyoni wataja kuwa katika fawaid zinazopatikana ndani yake ni kuwa yasaidia sana katika kuondoa maradhi yanaweza kumpata mtu kwa kupitia pua. Wa maana almubalaghati fi almadmadha, tukizungumzia mubalagha katika kusukutua, idaratul ma'i fi jami'i famihi, ni kuyazungusha yale maji katika mdomo wake wote. Wa fil istinshaq jadhbul ma'i ila aqsa anfihi, kuyavuta yale maji mpaka juu kabisa kwenye pua yake, kwa pumzi kavuta. Kisha istinthar ni kule kupuliza nje ile pumzi, yale maji yakatoka. Kwa hii pia ni kuanza kwa kusukutua na kuvuta maji puani ni jambo ambalo lapendekezwa. Na hapa pia wapo katika wanawavyuoni walioelekea kuwa kule kusukutua na kutia maji puani nini ni wajibu. Hiyo iko kauli, lakini kama nilivyotajia sitaki niingie huko sana, tutachelewa. Lakini we mwenyewe ukisoma huko utaelewa haya. Na hiki kitabu ni ukisome upate angalau misingi katika fiqh, kisha baada ya hapo inshallah wewe mwenyewe utaweza kufanya bahth na kufanya utafiti ya masail kama haya na kuamua kile kilichokuwa na uzito zaidi kwa dalili. رابعا قال: ومن سنن الوضوء تخليل اللحية الكثيفة بالماء حتى يبلغ داخلها وتخليل أصابع اليدين والرجلين. نكتك سنة za wudhu Kupitisha maji ndani ya ndevu ambazo ni nyingi, ikiwa zile ndevu ni nyingi, wapitisha vidole ndani ili yale maji yafike ndani, ni sunna, sio wajibu. Hawajibishiwi mwenye ndevu nyingi kuingiza maji ndani, lakini ni sunna, aweza kupitisha kwa kutumia vidole vyake. Ama wale walio na ndevu chache, wale wajibu kwa wao waoshe. Wale na ndevu chache waoshe, sababu ukiosha tu yaingia paka ndani. Lakini kuna watu masha Allah, Allah amewaruzuku neema ya ndevu kubwa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sitaki kutoa mifano ya leo, mtu aweza kuanza kufanya istihza kama alivyokuwa Mtume. Mtume sallam alikuwa akisoma Quran katika swala sirria, masahaba wakijua kisomo chake kwa kutikisika ndevu zake wakiwa nyuma yake. Sasa yatakaofikiria zile ndevu zilikuwa kiasi gani alayhi salatu wassalam. Ndevu za Mtume sallam zilikuwa nyingi, alikuwa kathu al-lihya alayhi salatu wassalam. Wengine maduati walinganizi, lakini wakatakata ndevu wakifatiwa na wale wafuasi wao. Sasa mbona shekhe wanyoa ndevu wewe? Unajua wana sababu wengi, unajua hivyo, unajua wengine wasema mimi nina maradhi, unajua zikiwa nyingi hizi na washwa washwa, sababu mzoea tangu zamani, tangu zilivyoanza umezoea kuzipunguza punguza, zikimea wasikia zawasha, lakini ukiziwasha ziwacha baada ya muda za zoea tu, hazikuwashi tena, zazoea kwa sababu hujazoea. Wale ambao wanazo waelewa haya ninayozungumza, kwa hazina matatizo yote. Ndevu ni neema Allah amewaruzuku wanaume. Niwaambia lau kama kwa mfano wanawake wangelikuwa wamea ndevu, muonaje? Wangelifanya bidii sana ili wasifanane na nani? Na wanaume. Lakini leo kuna wanaume Allah amewapa neema ya ndevu, wao wafanya bidii sana wafanane na wanawake. Ndio ukweli. Wajua saa nyingine maneno kama haya labda pengine za kuamsha baadhi ya watu ambao pengine labda bado hawajachukulia uzito hili jambo, mwisho ukamwona ghafla mtu amekuwa simba. Alhamdulillah, kumbe ulikuwa wewe za kuwa simba sawa sawa. Kuna mzee mmoja alikuwa haji darasani kabisa, kila nikimwambia vipi darasani, apenda watu wa sunna, haji. Juzi juzi mmemwona mashaallah, anajidevu, ana haiba, asema sasa niambie darasa kwa nilikuwa nikikimbia huko kwenu kila saa mwatuingilia tu. Sasa niambie darasa ziko wapi, nitakuja. Kuna watu mashaallah Allah amewaneemesha, ni neema, wallahu almusta'an. Kwa hivyo kupitisha vidole katika ndevu nyingi maji yakaingia ndani ni sunna. Kadhalika takhlilul asabi' au takhlil asabi' al-yadaini, kupitisha vidole kwa vidole ili maji yapite ndani na mguuni kadhalika. Khamisan at-tayamunu, kuanza na upande wa kulia pia ni sunna. Wa huwa al-bad'u bil yumna min al-yadaini war-rijlaini qabla al-yusra, kuanza na kulia katika mikono miwili uanze na kulia, na katika miguu miwili uanze na kulia. Kwa mfano mtu akaanza na kushoto, udhu wake utakuwa ni sahihi, hauna matatizo yoyote, udhu wake ni sahihi, lakini amekosa ubora wa kuanza na upande wa kulia. Na mtu asifanye vituko hapa, na hili nishawahi kuambia mara kadhaa, usijifanye mjuaji sana wewe. Uko na wenzako watawadha, ujifanye wewe anza na kushoto, alafu akija wewe jahili, wewe hujui kama udhu sahihi. Jahili wewe unayefanya kusudi kuacha lile ambalo ni bora zaidi. Ikitokea kwa mfano umesahau ukaanza na kushoto, basi haina haja tena ya kurejelea kulia kisha kushoto. Basi sasa umesahau unaanza na kushoto, osha kulia, udhu wako sahihi. Lakini wakusudia kuacha fadhila kubwa ya kuanza na upande wa kulia, wewe ndio utaingia kwenye ujahili, badala ya kuita wenzako majahili. Wallahu almusta'an.
سادسا الزيادة على الغسلة الواحدة إلى 3 غسلات في غسل الوجه واليدين والرجلين. Kuongeza zaidi ya kuosha mara moja mpaka mara tatu katika kukariri kuosha uso, mikono na miguu. Ama kichwa ni mara moja peke yake. Uso ukiosha mara moja yatosheleza, ukiongeza ya pili ni bora zaidi, ukiongeza na ya tatu bora zaidi, ni sunna. Wajib ni ile moja ya kwanza. Kwa kuongeza zaidi yake mpaka tatu ni jambo ambalo lapendekezwa katika vile viungo ambavyo ni sunna kuosha mpaka mara tatu: uso, mikono na miguu. Hadhihi shurutul wudhu wa furudhuhu wa sunanuhu. Haya ni masharti ya wudhu na faradhi zake na sunna zake. Yajduru bika an tata'allamaha wa tahrisa ala tatbiqiha fi kulli wudu'in. Ni muhimu kwa wewe Muislamu kujifunza na uwe na pupa katika kutabikisha haya uliyosoma katika kila wudhu. Liyakuna wudhuuka mustakmilan lisifati almashru'a, ili wudhu wako uwe umekamilisha ile sifa inayotakikana kisheria. Litahuza ala thawab, ili upate kujishindia thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah lana wa laka almazida min alilm an-nafi'i wal 'amal salih, amin. Mlango unaofuata babun fi bayani sifati alwudu, mlango unaobainisha sifa, namna anavyotakikana Muislamu kutawadha. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.